Chama cha Jubilee sasa kinamkashifu naibu rais William Ruto na mrengo mzima wa Kenya Kwanza kwa kile wanachokitaja kwamba ni unafiki wa hali ya juu.
Jubilee inasema kwamba Ruto aliyeipinga vikali BBI ameonekana kutumia wazo lilo hilo kwenye ugavi wa mamlaka chamani humo kama ilivyoonekana kwenye mpangilio wa nyadhifa katika muungano huo.
Viongozi wa chama hicho walizungumza leo walipotoa hisia zao na mwelekeo katika chama tawala kuhusu masuala tofauti tofauti.
Tumpate mwanahabari wetu Brian Obuya na taarifa hiyo kwa kina.
Mpangilio wa serikali ya William Ruto baada ya Agosti tarehe 9 iwapo atashinda urais unaonekana kuongeza hamaki na kuzua hisia tofauti miongoni mwa wanasiasa. Chama cha Jubilee leo hii kimejitokeza kumzomea naibu rais kikidai kuwa ana unafiki wa hali ya juu.
It's amazing to see that the deputy president used his entire time as a deputy president during his second term opposing anything that was in BBI, and that is what he told the ordinary Kenyans. Lakini la ukweli ni kwamba kumbe alikuwa anaona yale ambayo yalikuwa ndani ya BBI, kuna yale ambayo anataka kuyatumia apate manufaa yeye mwenyewe na wale ambao wanatafuta uongozi katika muungano wake.
Jubilee kinasema William Ruto aliwahadaa Wakenya kuwa serikali ya Kenya Kwanza haizingatii ugavi wa vyeo, ila sasa wanaonekana kucheza karata hiyo hiyo ya nipe nikupe katika ramani ya mpangilio wa ugavi wa vyeo katika serikali iwapo watashinda urais. Mudavadi na chama chake cha ANC aliwahi kusema kuwa asilimia 30 ya serikali tarajiwa ya Ruto imetengewa jamii yake ya Mulembe na chama cha ANC, huku kile cha Ford Kenya kikitengewa asilimia 20.
Kama viongozi lazima tulikemee, because there is no other better definition of a conman. We now have an official conman looking for an office in State House. How on earth can you deny school fees to the Wanjikus through the bursaries? Na unakuja kutafuta viti na hapa juu kama vile unasema.
Kulingana na mkataba wa Kenya Kwanza uliotiwa sahihi na chama cha UDA, ANC na kile cha Ford Kenya, mpangilio wa serikali hiyo unaonyesha kwamba nyadhifa za urais na naibu rais zimetengewa chama cha UDA, kisha watabuni kiti cha waziri mkuu kitakachotolewa kwa kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, ilhali nafasi ya spika wa bunge la taifa itamwendea kinara wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula. Spika wa seneti atakuwa kinara wa PA Jefferson Amason Kingi, huku nafasi 21 za uwaziri zikigawanywa miongoni mwa vyama hivyo na wandani wake. ANC na Ford Kenya wameahidiwa nafasi 7 za uwaziri, 16 za makatibu wa wizara na 126 za wenyekiti wa bodi tofauti za mashirika na asasi za serikali. Sasa waliokerwa wanasema UDA inagawana mamlaka tofauti na ilivyosema.
Mtu atitoke nje kuja kutugawa sisi kwa mambo yake ndio aweze kujitafutia makuu akitukalia na kutukanyangia. Hapana, tusikubali hiyo.
Brian Obuya, NTV.